Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Mtazamaji wa Pwani Habari, habari tulionayo kwa sasa ni ile ambayo inahusiana na kukithiri kwa vitendo vya uvunjifu wa amani vinavyosababishwa na vijana ambao hawajajulikana ni vijana wa aina gani wanaokuwa wanapita huku na kule katika kufanya vitendo vya kihalifu ikiwemo kupora mali pamoja na kujeruhi wananchi. Tukio tulilonalo ni kijana Kasim Said Omar ambaye amelazwa katika hospitali ya Abdalla Mzee mkoani baada ya kujeruhiwa kwa kupigwa mapanga siku ya tarehe 9 mwezi wa pili 2023. Katika tukio hilo Kasim inadaiwa aliporwa shilingi milioni 8 na vijana hao baada ya kutoka katika kituo chake cha kazi cha kubadilishana pesa kilichoko Machomane. Baba mzazi wa kijana Kasim anaelezea juu ya tukio hilo lilivyomfika mwanawe.
Ilikuwa ni usiku wa Alhamisi kuamkia Ijumaa, majira kati ya saa 2:30 nilipata taarifa na tatu hivi nilipata taarifa mimi za usiku eh.
Za usiku.
Nitoka msikitini kafika nyumbani kwangu nikapata taarifa kwa mke wangu kama mtoto wangu Kasim amepigwa na majambazi, na kwa sasa nilipouliza nikaambiwa yuko hospitali Chake Chake. Nilichokifanya mimi nilitoka na gari nikaenda Chake hospitali na kushuhudia lile tukio ambao kwa sehemu za kichwani na puani kidogo, bega moja, sehemu ya kiganja nyuma ya kiganja na mkono mmoja na mkononi vile vile, na mkono wa pili pia amekatwa vile vile. Ndio sehemu ambazo aliathirika, yani kwa jumla sehemu kama sita hivi. Yeye ni mfanyabiashara wa mambo ya uwakala wa pesa kama Tigo, mba benki, wakala wa kifupi, short, wakala wa kifupi.
Sehemu gani?
Machomane.
Ukimkisia anaweza kuwa na umri gani?
Ana miaka 22 kuingia 23 sasa. Mazingira ni karibu na nyumbani kwangu hapa, alikuwa anatoka kazini usiku ya nyumbani, hapo kati hapo ndipo alipofanywa tukio, alipofanywa hiyo tukio ilipotokea.
Panaitwaje hapo kati?
Hapa Mkoroshoni vile vile. Kwa sasa jambo kiasi, lakini bado kwa kweli. Hajambo, lakini bado.
Ana familia?
Hana familia, hajaoa bado.
Na hizi
Biashara ikawekwa na ami yake au babake ndogo kwa kifupi. Tukio kweli karibu familia na majirani pia kweli limewagusa sana, limetugusa sana, limetugusa sana, limetugusa sana kwa kweli. Limetuathiri sana kwa kweli.
Basi sawa, poleni sana.
Asante sana.
Ya baba mzazi wa kijana Kasim kuzungumzia hilo, lakini daktari dhamana wa hospitali ya Abdalla Mzee mkoani Daktari Rashid Saleh Hemedi naye anaelezea hali ya majeruhi huyo ilivyofikishwa hospitalini hapo na hali ilivyo hadi sasa.
Mnamo tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023, muda wa saa 6 mchana tulimpokea kijana ambaye ilikuwa ni referral kutoka Chake Chake, ndugu Kasim Saidi Omar, miaka 22, kutoka Mkoroshoni, ambaye ni mfanyabiashara wa miamala ya Tigo Pesa na mabenki. Alifika hospitalini kwetu akiwa na majeraha katika sehemu yake ya mikono, kichwani pamoja na mvunjiko mkono wake wa kulia baada ya kuvamiwa na watu wasiojulikana kwa vitu vyenye ncha kali na kumsababishia majeraha hayo na maumivu makali. Mgonjwa tayari ameshapatiwa matibabu na kwa sasa yuko wodini na anaendelea vizuri.
Hizi ni habari za kusikitisha ambazo serikali inapaswa kutia mkono wake kuona kwamba vitendo hivi vinaondoka kwa wananchi wa visiwa vyetu vya Unguja na Pemba na nchi kuwa salama kutokana na vitendo ambavyo vinasababishwa na vijana hao wasiojulikana. Hii ni Pwani Habari.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.